Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tushamaliza kumshinikiza ndugu yetu ustadhi wetu Abdul Karim, na hivi sasa hapa tuko na babake, pia tuko na mandugu zake na familia yake, maami zake, wote marafiki zake. Basi tutataka tu tusikie baadhi.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kusema kweli tuko katika majonzi, tuko katika msiba, tuko katika huzni ya kumkosa mtoto wetu, ndugu yetu Abdul Karim Bwana Kai, ambaye alhamdulillah ni kijana ambaye ameleleka katika malezi mazuri na amesoma Ndau skuli pamoja na madrasa. Alipotoka Ndau akaja akasoma madrasa al-Qadiria ambapo kwamba iko Kongowea Mombasa. Baada ya kumaliza masomo yake ya marhala ya thanawia akaingia katika midani ya da'wa, akawa ni mwalimu katika shule mbalimbali hapa Mombasa, na pia vile vile akawa ni daia ambaye kwamba alifanya kazi. Baada ya kuendelea akawa pia vile vile ni imam katika Masjid al-Azhar iliyoko Kibokoni. Alhamdulillah, amefanya kazi yake ya dawa kwa njia iliyokuwa nzuri na ametangamana na watu kwa uzuri. Ni kijana ambaye kwamba khuluki zake, tabia zake, mwenendo wake aliokuwa akiishi na watu, ameishi na watu vizuri, na kila mmoja aliyehudhuria katika mazishi kama haya, tuko Watamu hapa, lakini alhamdulillah Watamu leo imejaa watu wa kutoka Mombasa, hususan wa kutoka maeneo ya Kibokoni, kwa lile tangamano zuri ambalo kwamba alilokuwa nalo na watu wa Mombasa ambao kwamba waliishi naye katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Na alhamdulillah twatarajia kwamba mwisho wake ulivyomalizika, alivyomaliza uhai wake ule ambao kwamba Mwenyezi Mungu alivyompangia, ameondoka vizuri na atakuwa ma'an nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Mwenyezi Mungu amkunjulie kabri lake, ajalie ni raudhatan min riyadhil janna, innahu bidhalika qadir wa bil ijabati jadir, walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi langu la zaidi ni kuwashukuru nyote ambapo kwamba kule kwa mumitikia ule mwito ambao kwamba kumuonesha undugu wenu, umeonesha kuwa huyu tangamano lenu na yeye mlikuwa katika kuitangaza ilmu pamoja na kuipa dawa dini ya Kiislamu. Hilo ni jambo kubwa ambalo kwamba hiyo ndo jaizi atakwenda ataipata hapa duniani, ameipata hapa duniani na tumeshuhudia kwa mato, ambapo kwamba inasemekanwa mwenye kuswaliwa zaidi ya watu 40 ambiwa huwa yeye ameghufiriliwa. Huyu ameswaliwa zaidi na watu 500 ndani ya msikiti, hata huo msikiti umefurika mpaka watu wameswali nje swala yake ya janaiza. Hilo ni jambo la shukurani. Tumwombea Mwenyezi Mungu amsamehe, Mwenyezi Mungu amkundulie kaburi yake, na mimi kama mzazi wake nimemwelea radhi fi dunia wal akhira, inshallah. Nashukuru.
Tunamshukuru sana ndugu yetu Al-Imam Abu Shuraim, ambao Al-Imam Abu Shuraim kwa kiunasaba na Ustadh Abdul Karim wanahusiana kwa sababu wote wametoka katika mji mmoja wa Matondoni, wako karibu sana kiunasaba na ni ndugu yake kifamilia. Na pia hapa tulipokusanyika, tumekusanyika sisi ni mandugu na mafemi na maami, lakini kutaka ukweli, kifo cha ndugu yetu Ustadh Abdul Karim kina mazingatio, kimetusomesha sote, kimetupa ibra sote, kama vile Mtume alivyosema, wakafa bil mauti waidha, tosha kwa mauti ni mauidha. Basi roho zetu zimeshikika na hali namna kifo chake kilivyotokezea. Mwanadamu sikurike na dunia. Huyu tumesafiri jana mimi na yeye na ndugu yetu Fuadi, tukielekea Ngomeni, anakwenda kutafuta kipande cha ardhi. Ustadh, mimi siwezi kununua ardhi Mombasa. Ustadh, mimi siwezi kununua ardhi Malindi. Hatuwezi kununua ardhi katika tauni kubwa kubwa, lakini huko vitotoroni ndani ndani kwa bei nafuu, tuweza tukanunua tukafanyia akiba watoto wetu. Amenunua ardhi akijitahidi kwamba yeye afikiria kujenga, kuwajengea watoto wake akiba, huku akariri akikariri, hii ni akiba nitawawekea watoto wangu.
Niko Majengo, mwambie nyumba aulize nyumba Mabilale.
Imefika wakati tumemaliza programu zote, tunataka kuondoka sisi kurudi Malindi kuwahi mazishi, kuwahi harusi. Tumemaliza mkataba wote, sasa saa 8:30 adu twende zetu Malindi, tuna harusi. Adu na kusema la, nyinyi tangulieni, wacheni mimi nibakie hapa ili nione familia na niwaone watoto wangu na nione mke wangu na nione watu wangu wa karibu. Kwa vile nyinyi mtachelewa kwenye harusi, tangulieni basi muwahi harusi ya jioni iliyoko Malindi. Hapo tukiwa ngomeni, kumbe ndugu yetu atuaga, aenda kuaga mjane, haendi kumwaga mke. Inna lillahi inna. Kumbe ndugu yetu atuaga, enda kuwapapasa wanawe mayatima, kumbe enda kuwapapasa mayatima. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Hukuwafikiria kuwajengea, kumbe Mwenyezi Mungu amejalia kule kununua kile kipande ni akiba kweli itakawafaa watoto wake. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwa mtoto huyu, daia huyu, ustadhi huyu, imamu huyu, alivyokuwa mzuri, alivyokuwa tamu, na Mwenyezi Mungu anashuhudia. Namuomba Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa nia yake mzuri kutaka kuwaekea watoto wake akiba, Mwenyezi Mungu amtoe mfadhili mwema, amtoe mtenda kheri, washikane kama ni mmoja au wawili, ile nia yake wale watoto wake wajengewe pale wapate mahali pa kukaa. Ile nia yake ule mjane wake ajengewe pale apate mahali pa kukaa. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Mwenyezi Mungu ampe taufiki huko alipokwenda, amghufurie dhambi zake, amkundulie kaburi yake. Shukran.
Lakini juzi juzi aliniita nyuma mandhari kule, alinivuta mpaka nyuma akanikalisha, na mazungumzo akawa ni hayo ya kuhusu, anambia nimepata mke.
Nikaona hukuona akikuvuta msikitini wenda nyuma. Kaona kabisa, mimi niliona
Kaambia wewe si una mke bwana, kunani tena? Anambia nimepata kiwanja. Sasa kama ulivyosema, inshallah tuna imani tutapata wafadhili. Maanake mimi nilikuwa nishazungumza masala ya kuangalia mayatima, na tayari kuna bwana mmoja alikuwa amenitumia shilingi 4,000 akanambia zitasaidia mayatima hawa mayatima, na akasema kila mwezi atakuwa akiangalia 2,000 elfu. Sasa nikasema niwaambie wafadhili ili tuchangishe pesa iwasaidie mayatima, lakini ulivyosema kwa kuna msingi na yeye mwenyewe kweli kwa hamu yake ni basi tutafurahi ikiwa tutapata wafadhili, yani watume hiyo pesa kwa minajili ya kumjengea inshallah, ili mayatima kama hawa wakienukia wakute wana nyumba yao, wakute baba yao amewaachia nyumba.
kwa nia yake ni hiyo
Kwa majina ni Fahadi Ali Shedau kutoka Ndau. Hapa sasa hivi tuko katika mji wa Watamu, na lengo la madhumuni ya kuhudhuria sisi katika mji kama huu ni kumhifadhi na kumstiri ndugu yetu Abdul Karim Bwanakae ambaye alifariki jana kwa kupitia accident ambayo ilipatikana barabarani. Abdul Karim kusema kweli kama vile ilivyosemwa msikitini kwamba tarehe yake kwa mtu ambaye ameishi naye kwa njia yoyote ile, iwe ni kimasomo, kikazi, kimiamala ya kidunia, basi haina haja ya kuarifishwa Abdul Karim ni nani, kwa tabia yake ilivyokuwa njema, alivyoamiliana na watu kwa hulka njema. Kwa hiyo ni matumaini yetu insha Allah, na tutamtokea ushahidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba alikuwa ni mwema kama vile lilivyofananishwa jina lake na tabia yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampokee na malaika zake wema, amkunjulie kaburi lake, ajalie kaburi lake ni raudhatun min riyadhil janna. Katika kumbukumbu zangu ambazo namkumbuka nazo Abdu Bwanakae ama Abdul Karim ni kwamba ni mwanafunzi nilisoma naye Madrasatul Jamali Ndau, na tulisoma naye kuanzia raudha mpaka faslu thamin, na alhamdulillah alikuwa na bidii sana kwenye masomo kiasi ya kwamba sisi wanafunzi wenzake katika darasa tulikuwa tuenda kutwali kwake. Yani inafika wakati masomo yanakuwa magumu kwetu, tukienda kwake tukikaa chini na yeye ni mwanafunzi mwenzetu, lakini akitutwaliisha ili mradi na sisi tuwe ni wenye kufaulu ama tuwe tutakuwa ni wenye kupita katika masomo yetu. Kwa hiyo tunazo fadhila zake kiasi kwamba tuweza kusema japo alikuwa ni mwanafunzi katika wanafunzi wenzetu darasani, yani classmate, lakini tulikuwa twasoma kwake. Hili hatulisahau na inshallah Mwenyezi Mungu atamwekea katika mizani ya hasanati yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hakika leo tuna huzuni kubwa kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal aina latadma wa innal qalba la yahzan wa inna lifiraqika ya Abdul Karim la mahzunun. Leo tuna msiba mkubwa na huzuni kubwa kwa mtoto wetu huyu kipenzi chetu, ndugu yetu aliyekuwa ni kijana wa kipekee katika sisi, hasa kwetu katika mji wa Ndau. Huyu ni kijana Mwenyezi Mungu alimjalia neema na nuru na tabia ambayo kwamba hatujawahi iona. Ni kijana ambaye kwamba ni zinatul majalis, ni pambo la majlis. Ukiwa na Abdul Karim utacheka. Ukiwa na Abdul Karim, hata ikiwa una shida, hata ikiwa una maudhiko, maudhiko yako yataondoka kwa kichekesho chake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa sisi twampenda, lakini yeye anampenda zaidi. Ila ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosikia maneno kutoka kwa ndugu yetu Ustadhi Badi kwamba ndugu yetu huyu ameacha hiyo ardhi, basi inshallah taala na sisi ikiwa kweli tunampenda Abdul Karim na tunampenda kweli kweli na ametuatia majonzi kweli kweli, basi ametuachia mayatima, ametuachia mjane. Kwa hivyo mahaba yetu kwake na yeye furaha yake kule alipo, aone kwamba tumesimama na watoto wake, tumesimama na mjane aliyotuachia. Anapokea al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake Lataiful Maarifi, ni mujalladi wa kwanza, ukurasa ni 110. Swali Mtume Muhammad. Maneno ya sahaba mtukufu Abi Dardai radhiyallahu anhu. Sahaba mtukufu Abi Dardai ana maneno anasema, kafa bil mauti wa'idha wa kafa bidahri mufarriqan alyawma fi dur wa ghadan fil qubur. Haya ni maneno mazito ndugu yangu, tuyafanyie kazi. Asema sahaba mtukufu kama huyu alipopata kifo, alipofiwa, alitokwa na maneno haya, asema kafa bil mauti waidha, tosha kwamba kifo ni mawaidha, hakuna haja kusomewa darasa. Darasa kubwa Muislamu, unaposikia kifo, unapoondokewa na mtu wako, mamako, babako, mtoto wako, ni mawaidha tosha. Wakafa bidahri mufarrikan, na yatosha kwamba dunia tutaiwacha. Dunia ndugu zangu haitutaki, dunia haina maana. Alyauma fidur, leo tu katika majumba makubwa tunalala katika vitanda wa 6x6, lakini waghadan fil qubur, kesho tutalala katika mwanandani. Lazima tufikirie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu ndugu yetu, amtilie nuru katika kaburi yake, amjalie kaulu thabiti. Allahumma thabbithu bil qawli thabit, Allahumma thabbithu bil qawli thabit, Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.